My good people, how are you doing? Story, story, story come. So today I'm sharing a story of how I was conned in Nairobi. Actually, that was not my first time. Neither was it my last time. I have been conned 3 times. 3 times. Hey, so I've been conned 3 times. So I'm going to share one of the times, given that people are sharing stories of how they're being conned nowadays. So that reminded me of that time I was conned. Actually, this made me feel really, really bad. So we jump into the story. But please, before that, please subscribe, like, and share with your friends, the previous videos. Yeah, so the story began when I finished Form 4. So, after Form 4, the obvious things that we used to do then was to, you go for computer packages or do driving, both or just either. So I happened to go for computer packages, and then here, si nikasikia niko na knowledge ya IT. I felt niko na knowledge ya IT. So somebody connected me to work at a cyber, and I went for an interview. Actually, I can't remember who. So I went for an interview. So the interview, your time was, I was given, we were 2 ladies actually. We were given page of some words, paragraphs. We were to, actually a page of stories that we were supposed to type within a given period of time. Ukimaliza in time, una qualify. So I qualified. I'm not sure if the other lady actually qualified because she didn't report the following day. Na tulikuwa tunatakikana watu wawili, so I'm not sure, na hatukuwa tunajuana, so hatukuwa iongea. Haya, now I went and I started working there, and it was all good, and I was actually paid. Nilikuwa nafaa kulipwa 6,000 a month. So nimequalify. It's my first job here. I was very, very happy actually. Now, nika work for a few days, like 3-4 days there. And then, shetani akatuma this guy. See, he came to withdraw some money, and ka customer anaku engage in a conversation, and that was okay anyway. It's customer service. So he came and akaniambia he's looking for a lady to work for a company, for a corporate where he works, and the job was to make tea for the management, yeah, the management, to make tea for the management, vitu kaa hizo. So yani the kitchen, the cleaning and kumake chai. So he akaniambia huyo mtu atakuwa analipwa 12,000 and anapewa 100 every day for transport. So mimi niko hapa nalipwa 6 na nimesikia 12. So anyway, nikamwambia okay, nikisikia mtu nitakwambilia, so you check in like 2-3 days hivyo. So at hiyo time I was not even asking anyone kama anataka kazi ama kama umesikia mtu anataka kazi. No, I was just thinking, na si I can do this job, kwani ni nini? Si ni kupika chai na kuosha osha huko ofisi. Kwanza hata naweza angukia kazi ya reception nini nini. Hey, me, I'll take this job. Where? So when he came, me I just told him, akaniuliza, you found someone? I told him no, but nitaulizia. So he said, it's okay, kama hujapata ni sawa, acha mi nitafute mtu mwingine. Ai, sasa naanza kupiga hesabu, sasa 12,000 is gone. So I decided to tell him, I can try. That's why shetani alikuwa ametumwa. That was the beginning of my problem. So this guy, I told him, I can try, I can come for an interview. If I pass, then munipe kazi nini nini. Anyway, you know how kujiongea. And that's what was it. So the following day he told me, Tukutane town. Sasa hiyo time hata sijui tao place mob, so tulikuwa tuna meet the obvious hapo Archives. So shida ni nitaambia the current employer nini? Kwanza alikuwa mstrict huyo mbaba, oh my God. So nikasema the following day, that guy, sasa now I was to meet that guy in town and now my current employer, I called in the morning. Kwanza hata I didn't even show up at work. I called him in the morning and I told him, hata ndio maana nilikoniwa juu ya uongo. I told my employer that my dad ni jeshi na anawork Nakuru and he sent some things to Nairobi. My mom hataweza, like nobody else can do this. I'm the only one who can pick the items, but nikimaliza mapema I'll report maybe in the afternoon. Sasa mi kwanza najiambia mimi huyu mzee hana hata iniona tena huyu, wacha nipate hiyo kazi ya 12,000 hata wai nipata, hakuna mahali tutaionana tena. So I called him nikamwambia hivyo. He was like, okay, ukimaliza utareport. But of course alikuwa tu mstrict, akaniambia, you know that is not how things work. Anyway, it's okay, that's not how it should work. Like, how do you even just call in the morning kuniambia ukuji kazi na kwani huku unajua na sio ugonjwa? Anyway, it's fine. Ha. So mi si nikaenda kwa kuendea vitu my dad juu ni jeshi ametuma from Nakuru to town. So I went and met sasa that guy mwenye ananiconnect kazi. So when I met him, he had hizi zinaitangwa badges, badge yenye mtu anaonesha where he works, kapicha kake hapo, ka passport photograph, nini nini. Aki ilikuwa inakaa real, ilikuwa inakaa tu poa. Ilikuwa inakaa tu poa, like enyewe unaona we huku kwenye naenda kufanya kazi, si pia mimi nitakuwa na hiyo badge mi aki wa nikiwapikia chai niko na hiyo na kale kakoti kawe, sijui inaitwa lab coat ama inaitwa nini, you know that nini, just to, I think a white apron or coat, like hizi za labs tu. So napiga hesabu, wow, kwanza jioni itakuwa napata so ya fare na nitakuwa nakunywa chai yao, so mi nitakuwa tu nabeba tu mandazi. Alafu at the end of the month napata 12,000. Oh my God. What else would I need? I just finished form 4 the other day and here we. So anyway, now we met. Akaniambia, now you know you're going to be making tea for big people, nini nini, so you'll need to be very very clean, na lazima tuangalie uende for medical checkup juu una handle food, which made a lot of sense by the way. Ka una handle food, si unaona yenyewe tu lazima waangalie kama uzima wa mwili nini nini. Ha, nikamwambia okay. And he said I'll also need hiyo koti ya hiyo koti, sijui ni dust coat, the white ones. So he said I'll have to buy hiyo, unajinunulia hivyo. So I said okay, it's okay. So I said it's okay. So the problem was he told me I have to buy the coat and to pay for my checkup. Sasa mimi mi hata sina pesa. The previous job I was just 4 days old. Mi hata sijalipwa. Sijalipwa, aki sina do tu kusema tu kweli. So nikamwambia sina. Akasema I can talk to the lady mwenye anafanya kazi kwa hiyo hosi ama sijui hiyo clinic I was to go for checkup. Hiyo hosi nilikuwa niende for checkup, ataongea na huyo mama, alafu sijui ni wanipunguzie bei ama ni anilipe alafu atanirudishia, nitamrudishia. So I told him, me whichever works, me aki, you just do it for me. So he made a few calls here and there, nini nini. Akaniambia, oh wow, that lady actually amekubali kufanyia check up. I'll just pay him. Wewe ukilipwa unipe. Aki naona huyu mtu aki si ananijali mimi, aki hey, this is a good guy, ananijali tu yani kabisa.
Alright, so akaniambia nipe your names, nini nini, ID yako. Nilikuwa nishachukua ID your time, so nipe ID yako, nini, photocopy, akaenda nazo. So akaniambia ni chill. Eh, kwani nilikuwa nakaje? Because see, I thought ka ni medical checkup, I was supposed to go with him to that clinic or wherever we were supposed to go, nichukuliwe kaa ni blood sample ama whichever kind of checking test I was supposed to be taken through. We didn't, because he said because you do we'll just cook something ndo tupate tu results tu. So I said okay. So akaniambia wewe na kuacha utafute pesa ya lab coat, hiyo koti, because aki sikuwa na do isipokuwa tu transport. I didn't have money. So I said okay, acha niache nikitafuta pesa. So he went like 30 minutes after amefanya fanya calls hapo, he went and came with hizo results. Hey, hadi ziko na jina yangu, ziko na jina yangu Rose, da, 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 da. Ziko na ID. Hey. Kazi utakuwa unafanya, tumefanya test ya sijui, it's years ago, so I wasn't even interested in going through what was written there, but I confirmed my name, nini nini, and because I had carried my what do you call it, my passport photographs, akaistaple hapo juu. Mi deal ishaingiana, deal imeingiana, my friends. Okay, so he came back. At that time nilikuwa nimekopa pesa, sawa. Now there is a guy, a friend I called, nikamuomba 1,000, and actually he sent. Then I borrowed my uncle, I think uncle hiyo time hakuwa nayo. I think, I'm not sure, sijui, I called someone, hakuwa nayo, but that guy sent me 1000, just a friend of mine. So he sent me 1000, kamwambia hiyo pesa nitakurudishia mimi juu mwisho hii mwezi mimi acha nikwambie nitakuwa na 12,000. 12,000 plus ututumie napata kila siku, mi hata hiyo thao yako na by the way na kulipa before mwezi ishe. What are you saying? So the guy came back with the results and nini nini, nishapata pesa. So he told me hii tunanunua lab coat, hiyo koti. So we went to that Tuskys yenye iko hapo nyuma ya hiyo archives hapo Mr. Price. There was a supermarket, currently ilifungwa, niliona ilifungwa, but hiyo time ilikuwa na watu. So he went. So I was left, you know, entrance ni tofauti na kwenye una exit. So niko hii side ya entrance na yeye akaingia hiyo entrance. So mimi nikabaki hapo. I don't understand why ama how he convinced me that it was even normal aingie aninunulie koti, mi niachwe hapo na mimi nitakuwa navaa. Like, how was he supposed to know my size? Sijui. Sijui. So he went. So mi nikampea my 1200. That 1000 I was given by my friend. Na sasa I had like 200 hivo. Na nilikuwa nimebakisha kitu 50 bob. So nilibakisha 50 bob, nikampee 1200. Sasa unajua napiga hesabu, mi naanza kazi leo, jioni sinapewa 100, saa mi hata si hii 50 bob mi labda ni kule juu. Jioni mi nitakuwa na 100 yangu ya transport, sinaanza kazi leo. Anyway, so he went. Akaingia ndani. So amekawia na shanga, hey, this guy is not coming. Kwani huku hakuna koti? We can go look for koti somewhere else. So the guy calls me. Ananiambia, uko hapo bado? Eh, niko tu hapo. You come inside, uangalie like ufit kama ni gani na kutoshea. Sasa ndio nafikiria kwani tungeingia pamoja? Anyway, nikaingia kutafuta kuangalia sasa yenye ina fit. It's like he was standing somewhere inside akiniangalia nikiingia, ndio nikiingia atoke, because by the time I was getting to huko upstairs kwenye kwanga wameka nguo na hizo koti nini nini, I didn't find him. So I asked the guys, hao watu wa supermarket, kuna a guy here amekuja kutafuta koti, and they said yes. Ameenda wapi? Ametoka hivyo saa hii, hata kwani mnajua na yeye ametoka saa hii. So niko like, maybe nimeingia akaona labda nimekawia for some reason, akaona kuja nitafute nje. So me I called him nikamwambia Sikuoni. Akaniambia niko hapa nje. So si mi nikatoka kumcall, nikamwambia, "Okay, niko hapa nje." Wewe. Hey, mimi I've never been that shocked because, hey, you know what he said? "Usiwahi nipigia simu tena." Wait, naangalia, ati nisiwahi kupigia simu tena? Kwani naongea na nani? So I check, you know, you not even, you even confused. Kwanza hata niko na kabambe, hata si nini ati nitaona vizuri. So nisiwahi kucall tena. So I checked, I see ni yeye. I was like, ati? So he hanged up. We. So he hanged up. So immediately akatuma text, akaniambia, "Usiwahi nipigia tena, nakutafutia kazi kama nani?" Ai, wewe, you have my 1200. Mi hata sina fare. Mi nitatoa wapi fare? Niko tao, mi I'm just a small girl. Sasa mi nitatoa wapi? Nitarudi aje home? Nishaharibu ile kazi ingine because venye nimwambia that employer anyway, wewe. Niko like, we, na what are you saying, nisikupigie tena? Na unaniambia, what do you mean huwezi nitafutia kazi? Wewe, what are you saying? He, wewe. So I texted him, "What do you mean nisikucall tena, huwezi nitafutia kazi?" Akaniambia, "Siwezi kutafutia kazi. Nakutafutia kazi kama nani? Kama unataka kazi lazima uniteremshie." Aha, na, na, na. Wewe, what do you mean? What are you saying? What are you saying? Kwanza unajua uko shocked, ujui ulie, uscream, ufanye nini? Na I think sikuwa hata nimeambia my mom that si report kwa ile job ingine, naenda hii ya tao ya this new guy that I had just met. Sikuwa nimeambia anyone. He. So nikamwambia, "Sasa nifanye aje? Basi si unirudishie pesa, mi nirudi kazi ingine," because haikuwa late sana, ilikuwa around 12 huko. So ningeenda nijaribu kuambia ule mwingine, aki pole, my dad ndio ametuma vitu from Nakuru, because unajua si ni jeshi, ndio ametuma, so pole sana sikureport morning. Maybe angenisikiza hiyo time, but sasa hata sina fare ya kurudi. Nilikuwa na 50 bob, but hiyo time haiclick that naeza, hata sijui what I was thinking. I was just confused. So I asked this guy, "Sasa unanirudishia pesa ama unataka aje?" Akaniambia, "Ha, if unataka nikurudishie pesa lazima." So nikamuuliza wapi. Sasa kichwa imegonga. So what I'm thinking at that time ni, by the time ananiambia ati to meet wapi, I go look for policemen. Na I did that. Nilifanya tu hivyo. So akaniambia to meet ka hoteli kengine somewhere town, sitaki kutaja ni wapi. But huko kunafanyikanga kenye kinafanyikanga. So he told me, "You meet me there. I'm going to book a room." Hiyo. Niko like, okay. Unajua, sa hiyo time mimi ndio huyo, naenda huko tea room. Nilipitia hiyo area, sijui hiyo area inaitwa aje, huko tu, ako kanjia kako nyuma yake, hiyo room, hiyo, I think Odeon huko somewhere, tea room, nikaenda. So mimi nauliza watu wa magari hapo, there is a petrol station, I don't know if it's still there. Nikauliza hao watu wa petrol, wa madrivers wana nini magari, ati where can I find policemen hapa karibu ama police station, you know? Wakaniambia hatujui, but kuna polisi wanakuanga hii area. Nikasema bas, ndio hiyo. So nikawapata. I don't know how niliwapata ama nilionyeshwa. So hawakuwa na uniform, those policemen. So I went, I quickly explained to the policemen, there were two policemen, that this and this happened, nimekoniwa, sina pesa, nini nini, he's telling me to meet him place, he's even booking a room. Now this time I'm also texting this guy, I'm telling him I'm coming, you know, I'm coming. Mi kwanza niko na confidence, juu najua amis kwanza, tutakushika juu nakuja na polisi, tutakushika wewe, hujaiona hizi, hujui hizi story. Haya. So The policemen, aki, they were so kind. Aki, Mungu awabariki. They were too good to be true because walikubali kwenda na mimi, tukaenda hapo hiyo place, hiyo I think ni club ama ni nini, tukaenda na the policeman. So I'm telling this guy, "I'm already here." Akaniambia, "Kuja juu sasa upstairs." Hey, and we went. Sasa si polisi wamenifuata nyuma, mimi kwanza ndio huyo mimi naenda. I went, I sat somewhere kwenye polisi wako like few meters from me, still the same club, the setting, but wako like just two tables from me. So the police wakaitisha soda. Me, I'm there we telling the guy, "I'm seated here, can't you see me?" Hey, akaniambia, "Acha nimemaliza hizi shughuli za kubook room." Okay, fine. Mimi najua polisi, so I'm even texting the policemen and forwarding them the message ati ameniambia nakuja, ana amalizia sijui nini nini. So we stayed there. Here, acha 30 minutes ziishe, the guy anakuja kushow up is not, akuji, akuji, akuji. So nikamuuliza, "Kwani you're not coming? I'm here, come bring my money, it's okay, whatever umesuggest, mi niko sawa, like twende ku whatever kenye alikuwa amesuggest." Haya, the guy told me ana close shop zake sijui wapi, sijui ni kutoka alikuwa ametoka. Anyway, the whole thing must have been a lie, but aliniambia anafunga vitu. Nikamwambia, "Kwani ulishatoka?" Akaniambia, "Hey, I was closing up my shops." Haya, nikamwambia, "Let me wait for you, I'm here." One hour ikaisha, 2 hours zikaisha. Aki, those policemen, why were they, yani wako tu hapo patiently waiting for me to finish, for me to waiting, helping me wait for that guy ndio wamshike. So we waited for that guy. Wacha 2 hours ishe, the guy is showing up wapi? Akuji, akuji. So we waited. The guy didn't show up. He never showed up. Najaribu kumpiga sasa, hata achukui simu, hachukui simu zangu anymore. So I told these guys, these policemen, huyu ni kama anatudanganya, and they said enyewe ni kama unadanganywa. So sisi tukatoka na polisi tukaenda nje. So this guy asked me, "Msichana, unaenda wapi? Kwenyu ni wapi?" Nikamwambia. "Uko na pesa?" "Sina." Sasa hata sisemi niko na ile 50 bob, sina. They gave me 100 bob. So hiyo ndio ilikuwa ikue transport yangu ya kurudi home. Nisha lose 12,000, sorry, 1200. So na tukaenda. So the guy is not talking to me, hata achukui simu zangu, hata reply, hasemi anything. Kusha time ishasonga, ilikuwa time imeendaenda kitu 3 huko juu, kama alinidanganya kitu 12 na tumemngoja for close to 3 hours nini, it was around 3. So the policemen, those two policemen gave me 100 bob, wakaniambia, "Chukua msichana, enda town. In case of anything, you have our number, unaweza to call." So si mi nikaenda stage. On my way to stage, nilienda railway stage za gari za kwetu. So nikienda stage, mi aki ile njaa imenichapa juu sasa nilikuwa napiga hesabu, si nitakunywa chai kwa hiyo place naenda kupata kazi, nitakunywa chai yenye nitawapikia kwanza, hiyo ya saa 10 ama sijui ni ya saa 5, so nitakuwa nimeshiba. So mi ile njaa imenigonga, ni 3, sina, niko tu, niko frustrated. Mi kwanza nikikumbuka I lost the other job na ni ya 6000, nikifikia 12 yenye hata ikuwa in the first place. Oh my God, naisha nguvu. So on my way to railways I bought soda. Hiyo time ilikuwa Afya ya, I think Afya ilikuwa 60 bob. Afya ilikuwa 60 bob na nikabuy keki juu zote zili add up to 90 bob. Soda ya Afya na keki zikakuwa 90 bob. So si nimebakisha 50 yangu na 10 bob, niko na 60. So nikakula hiyo soda na keki, nikaenda stage. Mi sasa naenda stage, ndio hiyo mimi nimeenda stage. So kupanda gari za kwetu, wewe, kufika stage ni 70. Hey, kufika stage gari ni 70 bob, mi niko na 60. Ai, sasa nitafanya nini? Niacha nilie, aje nililie railways. So and sasa what's even worse, Najaribu kukaribia conductor, makanga, nimwambie, "Aki, sina 10 bob, nimekoniwa hivi hivi." Sasa wote wanajaa kusikiza huyu msichana anasema nini, juu I'm even crying. So nikimkaribia, wengine wanakuja, labda wanataka kusikiza kwa nini huyu msichana analia hivyo. So mi nasikia aibu, hata nashindwa kusema. Naenda namwambia ni sawa tu. So I found one driver, alikuwa amekaa kwa siti yake ya driver na alikuwa mokorino. Nikamwambia, "Aki, mimi nimekoniwa, niko tu na 60 bob, gari yako ni 70, mi aki nilipie tu 10 bob." Aki, he was kind enough to pay for me your 10 bob, akanipatia juu sasa unaona yani driver, makanga ni nyuma, so hata shina akisema huyu msichana ninamlipia 10 bob, so he gave me 10 bob. Nikaenda sasa nikapanda kwa gari, mi acha nilie. I cried the whole journey back home. Mi acha nilie, Mungu wangu. Na nikarudi home. So kurudi home, hiyo story hata nimeikanyangia, yani siambie hata my mom, nimenyamaza juu ananiuliza, "Wewe, wewe." I don't know. So nimekanyangia hiyo story. So the following day, si unajua sasa niko kazi mimi ile ya 6000, I'm thinking bado iko. So the following day I go to my previous work, ile ya 6000. Woi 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 woi, nilipata ule mzee ni kaa alilamba pilipili, aki amewaka moto, amewaka moto. Akaniuliza, "Wewe msichana, unafikiria hapa kazi hii ni kazi yako? Ati unaweza amua ukuje jana, sasa ukuje saa hii like nothing happened?" Kwanza sasa, to make the matters worse, the previous day, not like not that day I was conned, that day before nilikuwa nimepeana flash because ilikuwa cyber. So ukikuja kama unataka kuprintiwa kitu, unatuwekea kwa flash yetu, tunakuprintia. I don't know how I forgot kuitisha the client hiyo flash. I think I was too excited napata kazi ingine that sikukumbuka kumwitisha flash. So that day I reported, huyo mzee akaniambia, "Wewe kwanza uliniibia flash disk, ndio maana hukukuja jana na makasi." Makasi, okay, flash disk najua nilisahau kuitisha client, but makasi mi sasa, makasi mimi aki tu kusema kweli, I had no idea hiyo makasi ilienda wapi, ama hata kaa kulikuwa na makasi in the first place. Remember that I had stayed kwa hiyo job for like 4 days, so hata mi niko tu. He? Kaniambia, "Sasa hakuna kitu nakulipa kwanza let me even surprise you. Nilienda kazi nikapata msichana mwingine ashapatikana. So niko like, eh, huu mzee hata hawezi pea mtu second chance. Nilipata msichana mwingine already ashaanza kazi hiyo siku. Anyway, it's okay. So akaniambia, "Kwanza sikulipi kwa sababu uliniibia makasi na flash." Ah, so mi hata niko frustrated, nikaenda home, nini nini. That mzee never paid me hata bob. Kwanza kutoka home hadi hiyo place ya cyber nilikuwa naenda na 20 bob, hata nipe fare ya 20 bob, aki hakunipatia, hakunipatia. So guys, that's how I was conned. That's how I was conned. And sasa mimi juu ya hasira na kukasirika na frustrations, nikaenda, I went back home and I called my dad. Then nikamwambia, "Dad, nataka kuingia shule," juu naona nilikuwa nimemaliza form 4, nimefanya tu computer packages. I told my dad, "Nataka kuingia shule, nataka kuingia shule, nisaidie fare." That's how I went kutafuta campus. Hata sikuwa na course, sikuwa najua nataka kufanya nini hiyo time. Nikamwambia naenda kutafuta shule, na that's how nilienda nikatafuta shule, nikapata course. My uncle akanisaidia kupata, kudecide on the course, juu sometimes hata uko confused hujui. So nikapata course, I went and applied na nikapata, inaitwa aje, offer letter ama what do you call them, hiyo ya kuingia shule at Mount Kenya University. So that's how I started my course, and that's how now I was conned. Hey, now let me surprise you. That was not my last time kukoniwa. So the other part itakuja tu, and then this particular story was not still was not my first time kukoniwa. So that was the second time. Niliwaambia nimekoniwa mara tatu. It was not My first time. So the other story about how I was conned in Nairobi is coming up. So stay tuned. Please subscribe, like and share with your friends. So share your experience kama ushaikoniwa in the comment section below. Acha tucheke, because tell me why I was that stupid. Okay, yes, I was young and stupid. But I think I was very, very stupid because mbona ufikiri vitu kaa hizo? Anyway, we learn and I learned. Sahi sijui kama mtu anaweza nikon. We, lakini ni siwezi jichocha. So let's wait for the other videos. So until next time, bye bye. Thank you for your support. Bye.